Bismillahirrahmanirrahim. Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, tofauti baina ya mtu na kufru ni kuacha swala. Tofauti baina ya mtu na shirki na kufru ni kuacha swala. Hakuna linalotenganisha baina ya mja na kufru ila ni kuacha swala. Tofauti baina ya kufru na imani ni kuacha swala. Tofauti baina ya mja na kufru ni kuacha swala. Maelezo. Zipo hadithi nyingi juu ya jambo hili. Wakati mmoja Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam inasemekana alihimiza, harakisheni kuswali swala zenu wakati kumetanda mawingu, msije mkakosa kuupata wakati sahihi, maana kuacha swala kunamfanya mtu kuwa kafiri. Onyo kali kabisa. Kukosea tu wakati sahihi wa swala ni sawa na kuiacha swala. Uzito ulioje! Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita wasioswali kuwa makafiri. Ijapokuwa maulama ametufundisha kuwa mtu anaitwa kafiri kwa kuikataa kabisa swala na sio kuipuuzia tu, lakini maneno ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam yaliyomo katika hadithi hii yanayo uzito mkubwa kwa wale wanaothamini, na ijulikane wazi kuwa maswahaba wakubwa kama Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas na wengineo radhiallahu anhum, na wanazuoni wakubwa kama Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahwiya na Ibn Mubarak rahmatullahi alayhim, wameonelea kuwa yule mwenye kuacha swala kwa makusudi anaweza kuitwa kafiri. Allah tuhifadhi na haya. Kab ibn Ujra radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mtamkaji au mtekelezaji wa maneno yanafuatia baada ya kila swala ya fardh hatovunjika moyo mara 33 subhanallah, mara 33 alhamdulillah, na mara 34 Allahu akbar. Maelezo: maneno haya yameitwa mambo yanayofuatia kama ni kitu kinachofuata mojawapo ya sababu ni kuwa maneno haya yanaposomwa baada ya swala au kwa sababu maneno haya yanaposomwa baada ya kufanya madhambi, matokeo yake ni kuyaosha hayo madhambi, au kwa sababu haya yanatamkwa moja baada ya jingine. Abu Darda radhiallahu anhu amesema kuwa tumehimizwa kutamka subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 34 baada ya kila swala. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika miongoni mwa waliokuwapo kabla yenu, mtu alipotenda dhambi mwingine alimwasa na kusema, mche Allah, lakini kesho yake hufanya urafiki naye na kuchanganyika naye kama kwamba hakumuona jana akitenda dhambi. Na Allah alipoona hivi ndivyo watendavyo, aliziambukiza nyoyo za baadhi yao kwa baadhi, kisha akawalaani kwa ndimi za Daud na Isa ibn Maryam. Na haya ni kwa sababu waliasi na kupindukia mipaka ya Allah. Na hapa kwa yule anayemiliki nafsi yangu, lazima muamrishe mema na muzuie maovu, na mumrejeshe dhalim, mtenda maovu, mjinga katika haki, la sivyo Allah atazipiga muhuri nyoyo zenu na mtalaaniwa kama waliokuwapo kabla yenu.